Mara baada ya kula sikukuu ya Christmas, hatimaye michezo inaendelea kuzungumziwa kama ilivyo kawaida, ikiwa ni Boxing Day tarehe 26 mwezi wa 12, tunaendelea kuizungumza michezo. Mimi naitwa Ernest Singano, mbele yangu wa kamera anaonekana mbukuzi wa soka, anaonekana mchambuzi wa soka Amis Kabwe, mchambuzi kipara, redioni wanamuita hivyo. Nikasema si haba, Simba yapata pigo, Simba yaingia kwenye hatiani mara baada ya Yakubu Suleimani kuumia, lakini alianza kuumia Musa Pinpin Kamara, anafuata tena Yakubu Suleiman. Wanasema mwaka wa tabu majanga yaishi. Simba yaingia sokoni kumfata golikipa mpya. Simba yaingia sokoni kuitafuta sign ya Yona Amos. Nikasema si haba, hakuna kulala, ni kumtafuta mbukuzi wa soka, kusema hizi taarifa zina ukweli kiasi gani. Karibu sana tuzungumze naye. Popo vizuri?
Nipo vizuri kama kawaida Singano.
Shwari?
Shwari, mzee wa kuniyayusha.
Eh?
Kama kawaida, mzee wa kuniyayusha huyo.
Pilau liko vizuri lakini ama ni ile kwamba
Pilau umekula wenyewe. Watu wamesingizia eti yo Sheikh kasema kula pilau sijui la Christmas hairuhusiwi. Ah! Kama watu wametumia hiyo code babu. Pilau ni pilau na issue ya kidini ni kwa mfano kama hivi sasa, kwani wewe huwezi kuniletea chakula mimi nikala?
sahi kuletea.
Usiniletea. Kwa hiyo uliamua tu kuninyima mwanangu hii sikukuu, umeamua kula mwenyewe na shemeji, sawa? Haina shida.
Kwa sikukuu ilienda vibaya sana kwako.
Sisi ni people, tutakutana.
Idi.
Idi inakuja bwana we.
Bwana sawa.
Natarajia kushusha mbuzi wawili.
Idi wawili.
Mbuzi hawa? Ili nikunyooshe. Na upati mwaliko.
Bwana, tuendelee kuizungumza michezo. Taarifa mara baada ya Yakubu Suleiman kuumia zinaeleza ya kwamba Simba wapo sokoni. Simba ya haha kumpata kipa mpya, kumpata kipa mwingine. Ni kweli hizi taarifa zina ukweli?
Taarifa zina ukweli. Taarifa zina ukweli kwa sababu eneo la goalkeeping ni eneo sensitive sana. Eneo ambalo kiuhalisia halihitaji majaribio. Ni eneo ambalo linahitaji muhakikishe kwamba mnapata mtu sahihi wa kuja kukaa kwenye eneo la goalkeeping. Kama hamjapata mtu sahihi inaweza ikawa cost. Ujue Simba bahati nzuri alipoumia Pimpin Kamara alikuwepo Yakubu Suleimani ambaye walimsajili, lakini pia yuko Hussein Abeili. Umeona? Sasa fikiria kwa nini Simba alienda kwa Yakubu Suleiman lakini hawakumpa nafasi Hussein Abeili, kwa sababu eneo la goalkeeping sio eneo la majaribio. Kuna maeneo mengine unaweza ukajaribu watu winga sijui nini, lakini kwenye eneo la goalkeeping kosa moja goli. Sijui vizuri. Kwa hiyo ukimpata golikipa goigoi ambaye hawezi kucheza ama ana uzoefu ama hayupo fiti kwa ajili ya kucheza, kiukweli utakuwa una risk. Na kibaya zaidi Simba Sports Club ratiba ikifunguka tu hawa hapa Esperance de Tunis. Sijui vizuri eh? Klabu bingwa barani Afrika, na wenyewe matarajio yao ni kwenda kwenye hatua ya robo finali, ijapokuwa ni ngumu lakini inawezekana kwa sababu nafasi bado ipo. Sasa kama mnaenda kwenye mechi kama hizo afu mkiona golikipa wa kuungaunga, ni ngumu kuweza kutoboa. Taarifa nilokuwa nayo jana, nimepata taarifa hizi naziita penyenye, nyepe nyepe, na kuanzia sasa tutakuwa tunaziita nyepe nyepe.
Nyepe nyepe.
Nyepe nyepe ambazo nimezipata jana usiku. Umeona mtu wangu kabisa wa karibu, mtu ambaye amekuwa akinipa nyepe nyepe, umeona za usajili, aliniambia kwamba tayari viongozi wa Simba umeona walishapata mrithi wa Yakubu Suleiman ambaye wamemtarget. Sasa ni ngumu kuthibitisha kwamba wamezungumza naye kwa sababu Yona Amos ana mkataba na Pamba Jiji. Kwa hiyo ukisema wamezungumza naye utaulizwa kivipi wakati mtu ana mkataba, sio vizuri. Lakini kwa mujibu wa mtu ambaye amekuwa akinyipenyezea issue za usajili hizi nyepe nyepe, amesema ya kwamba mtu ambaye anaangalia kwa ukaribu na kuna uwezekano mkubwa wa mnyama Simba Sports Club kumchukua na ku replace nafasi ya Yakubu Suleiman ni Yona Amos wa Pamba Jiji. Kwa nini Simba wanamfikiria Yona Amos? Ni kwa sababu kwanza ni timu ya taifa matilio. Unajua kwenye ile professional squad ambayo iliitwa na kocha Miguel Gamondi, Yona Amos alikuwepo kati ya wale magolikipa wanne, lakini Kwa bahati mbaya ama tuseme kwa bahati nzuri, wakaondoka magolikipa watatu, Masalanga akaondoka Zuberi Foba pamoja na Yakubu Suleiman. Kwa hiyo kama akihitajika kipa hivi sasa, labda kama golikipa mwingine akiumia, mtu wa kwanza kuita atakuwa ni Yona Amos. Kwa hiyo Simba wameona bora tumchukue huyu mtu ambaye hata timu ya taifa yenyewe inamwamini aje kumrithi huyu Yakubu Suleiman ambaye kiuhalisia kwa taarifa nilizokuwa nazo Mwalimu Steve Barker weekend hii atatua nchini kwa ajili ya kuorganize kuhusiana na mazoezi, kukutana na wachezaji na viongozi. Umeona, atashuka pamoja na watu wake wa masuala ya kiufundi. Umeona, akishashuka sasa kwenye uwanja wa mazoezi, kwa sababu pia kuna michuano ya Mapinduzi inakuja. Umeona, atajua ni nani aende. Hivi sasa Simba wana golikipa Hussein Abeli na golikipa wa timu za vijana. Umeona, ndo anaye. Kwa hiyo lazima Simba waingie sokoni kwenda kutafuta golikipa ambaye atakuja kumback up Hussein Abeli. Ama ikiwezekana huyo golikipa atakayekuja kuna uwezekano mkubwa akamzidi Hussein Abeli. Ni kutokana na performance atakayoonyesha Hussein Abeli kwenye mashindano labda ya Mapinduzi, kumshawishi mwalimu, ikionekana anafaa, ikionekana na uwezo, anaweza kukaa golini, alafu huyo golikipa atakayekuja atakuwa ni golikipa namba 2. Lakini kwa hivi sasa inasemekana kwamba atakapofika Steve Barker atapitia ripoti ya madaktari kujua ni ukubwa wa jeraha ni kiasi gani kwa Yakubu Suleiman, lakini vile vile Pimpin Kamara kwa sababu kashaanza kurudi kufanya mazoezi mepesi mepesi, atakaa kwa muda gani ili ajue kama wanaingia sokoni kwenda kutafuta golikipa wa moja kwa moja ama ataingia sokoni kwenda kutafuta backup. Ila backup ambayo inahitajika na Simba Sports Club, kwa nyepenyepe nilizozipata mimi kwa mtu wangu huyo ambaye ananipenyezea issue za usajili haswa humu ndani, ni kwamba Simba Sports Club wanamwangalia Yona Amos kama replacement sahihi ya Yakubu Suleiman katika kipindi hichi cha majeraha. Na mimi mtu wangu nimejaribu kumuuliza kuhusiana na Constantine Malimi ya Mtibwa Sugar, lakini ameniambia kwamba hapana.
Mwalimu wa Mtibwa Sugar.
Mimi ameniambia hapana. Ameniambia hapana kwa sababu Simba wanaangalia kipa ambaye anaweza akaja kwenye kikosi na akawapa ubora moja kwa moja. Kama ingekuwa ni future, wangemwangalia kama golikipa ambaye anaweza akaja akakuwa na Simba, si umeelewa vizuri? Lakini unaangalia golikipa ambaye atakayekuja na kuja kuleta ushindani moja kwa moja, kwa sababu nimekwambia eneo la goalkeeping sio eneo la kujaribu, ni sensitive sana. Eneo la goalkeeping ni eneo sensitive mno ambalo kiuhalisia ukifanya makosa kidogo lazima utaigharimu timu. Sasa na Simba hawataki kujaribu, na ndio maana mimi mtu wangu karibu ameniambia kuhusiana na Constantine Malimi ya kwamba yes, inawezekana zipo hizo tetesi, lakini kwake yeye hajafanya nini, hajazipata. Ila mimi ambazo zilizoniambia na zipo kwa ukaribu zaidi, naweza nikawafikishia wana Simba kama tetesi ni kuhusiana na Yona Amos.
Yona Amos, vipi kwa nafasi ya Hussein Abel? Kwa sababu kama ataongezeka Yona Amos, Pinpin Kamara, Yakub Suleiman ni aina ya magolikipa ambao hawapishani sana ubora. Kuna golikipa mmoja ni kama ataathirika ujio wa Yona Amos.
Ya, ni kweli. Na kwa Hussein Abeli inabidi ajitazame mara mbili mara mbili ya kwamba hakuna nafasi nyingine adhimu ambayo nafikiri ameipata kama kipindi hichi, hii nafasi iliyotokea kwa Kamara kuumia na Yakubu Suleiman kufanya nini? Kuumia. Alafu mashindano ya Mapinduzi yanakuja.
Miongoni mwa nafasi nzuri sana.
Kaka, narudia tena kuambia hakuna nafasi nzuri ambayo ameipata Hussein Abeli, na anapaswa kuithibitishia au kuuthibitishia uongozi wa Simba kwamba inawezekana akaenda kukaa hata golikipa namba 1 kama hichi kipindi. Sijui umeelewa vizuri eh? Hichi ndio kipindi ambacho anaweza akapata nafasi kwa ukaribu zaidi wa kuwa golikipa namba 1 kwenye kikosi cha mnyama Simba. Ila kama hatotumia hii nafasi vizuri, akaja labda Yona Amos kwenye kikosi cha Simba akachukua hii nafasi na yeye yuko pale pale kama golikipa namba 3, inabidi aondoke. Hakuna haja ya kuendelea kubaki Simba Sports Club kwa sababu atakuwa hatoshi. Umeona? Simba hawezi kujaribu moja kwa moja kwenye eneo la goalkeeping. Ukipewa nafasi onyesha, usipoonyesha ni rahisi watu kukufikiria, kukukata. Kwa hiyo watamkata tu.
Simula vizuri, watamkata. Kwa hiyo kama kuna nafasi ya dhimu ambazo ameipata nandi Hussein Abel ni hii hapa hii, yani kuitumia hii hichi kipindi, na sio huruma za mashabiki ama wadau wa soka kusema kwamba kijana apewe nafasi. Yeye sasa ana react vipi? Anaenda kuonyesha nafasi, yani anaonyesha sasa thamani yake na umuhimu wa kuipata hiyo nafasi kwa kiasi gani. Steve Barker ni kocha mpya, simula vizuri, mshawishi mazoezini, lakini mashindano ya Mapinduzi yanakuja ya hapa, inabidi sasa aushawishi uongozi na benchi la ufundi la Simba kwamba mnakosea mimi kuniweka benchi nafaa kuwa golikipa hapa namba 1.
Na kitu.
Simula vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio nafasi ya pekee ambayo alikuwa nayo Hussein Abel. Lakini akija Yona Amos alafu akaja akamshughulisha benchi, mimi nafikiri Simba inabidi waachane naye na abaki Yona Amos, abaki Yakubu Suleiman na Pimpin Kamara kuliko kuendelea na mtu ambaye hawezi kuleta ushindani.
Pamoja na PNP.
Simula vizuri.
Sahihi.
Hii ndio challenge yake ya kwanza anaenda kuipata Hussein Abel.
Kuna lolote imezuka tena kuhusiana na Allan Okello? Taarifa kwa mujibu wa chanzo ambacho kina nyepenyepe taarifa.
Nyepenyepe ni kwamba Young Africans wapo karibu zaidi kumchukua. Nyepenyepe ni kwamba Young Africans wapo karibu zaidi kumchukua
Allan Okello.
nandi Allan Okello.
Na hii imetokana na nini tena baada ya Yanga tena kuwa na asilimia kubwa?
Allan Okello, shida ni kwamba Simba na wenyewe pia hawajaonyesha tena nia ya kuendelea kumhitaji Allan Okello. Sio vizuri. Hawajaonyesha kabisa nia. So kwa nyepenyepe nilizozipata mimi, ukiangalia kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji bado hakuna yule creator fundi ambaye ana uwezo wa kukupa huo ufanisi kwenye lango la mpinzani, hususan kwa upande wa Young Africans. Basi pamoja na jopo lake wamekaa chini wakaona usintanie kama dogo anapatikana hapo kwa majirani, why tusimchukue? Simula vizuri. So kwa nyepenyepe nilizozipata mimi ni kwamba hii issue iko serious zaidi ya userious.
Na yeye mwenyewe kijana amewafollow tayari
Yeah, of course, kwa sababu lengo la mazumuni kijana nilichokipata mimi ni kwamba alikuwa aende akaonyeshe at least performance nzuri kwenye mashindano ya AFCON.
ya AFCON of course.
Lakini nafasi yenyewe kupata ni mgogoro.
Sijamuona mechi ya kwanza.
Of course ni ngumu kupata nafasi. Umeona? Ngumu kupata nafasi, imekuwa ni ngumu kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Yuko mwamba mmoja hivi anachezea Scotland kichwa namna hiyo hiyo. Ndio anaanza kwenye nafasi yake. Kwa hiyo ni ngumu kwa yeye kuweza kuingia moja kwa moja kwenye nini? Kwenye kikosi. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu kwake, lakini kiuhalisia sio tu Young Africans, timu nyingi pia zinamtaka barani Afrika, lakini Young Africans ni mojawapo. Kwa hiyo engineer ameenda mpaka nani Morocco, kwa sababu kule ni ofisi yake ilipo. Lakini pili, mashindano yanafanyika, kama kiongozi alipaswa kuwepo kule. Kwa hiyo ana nafasi nzuri ya kuitumia ili kuweza kumshawishi bwana mdogo aweze kujiunga.
Na nafikiri ni kwa nini Allan amemfollow Engineer Hersi pamoja na Young Africans.
Inawezekana pia kwa sababu ya mazungumzo, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinazungumzika, kwa sababu ikumbuke kwamba Allan Okello amebakiza mkataba wa miezi 6. Kwa hiyo ana nafasi ya kuzungumza na klabu yoyote. Sio vizuri? Wawakilishi wake wana nafasi ya kuzungumza na klabu yoyote, na yeye ana nafasi ya kuzungumza na klabu yoyote. Inawezekana Young Africans kwa kutumia hiyo nafasi akaona okay, inawezekana labda Yanga paka hapa ananifaa zaidi. Umeona? Akaamua kwa follow, kujaribu kufollow, kuangalia mazingira, lakini pia huku yuko Khalid Aucho, anaweza kuzungumza naye pia kuhusiana na mazingira. Pia yupo Steve Desse Mukwala kwenye kosi ya timu ya taifa, anaweza akazungumza naye kuhusiana na mazingira ya Tanzania yalivyo, yakamvutia. Na ukumbuka hapa ni Afrika Mashariki, hatutofautiani sana. Akavutiwa, akaja zake kucheza Young Africans. Mimi sioni kama kuna shida yoyote, lakini kiuhalisia kwa Simba, mimi nadhani kama kuna uamuzi ambao wameufanya mzuri Simba baada ya kumuona Morris Abraham, kiwango chake, nafikiri ni uamuzi wa kuachana na Allan Okello. Mimi baada ya Morris yeye kuonyesha performance bora, kuonyesha kwamba ana huo uwezo wa kuwa Allan Okello wa Simba, mimi nafikiri kulikuwa kuna haja yoyote ya kwenda kumchukua tena Allan Okello na kumuongeza kwenye kikosi cha Simba.
Baada ya Morris kuonyesha performance bora sana.
Simba bora watafute kiungo mshambuliaji ambaye ataleta utofauti, kabisa kwenye lile eneo la kiungo cha ushambuliaji. Yaani kama ikiwezekana awe upgrade hata ya Elie Mpanzu Kibisawala. Skills nyingi, ufundi mwingi, akili nyingi. Yaani aje kiungo ambaye Ataweza kuleta utofauti. Unakumbuka alivyokuja Elie Mpanzu kwenye kikosi cha Simba, akaja akaleta utofauti kabisa kwenye kikosi. Kwa hiyo atakayekuja huyo kiungo mshambuliaji au anaweza kucheza kama winga, anaweza kucheza kutokea nyuma ya mshambuliaji, anatakiwa aje awe tofauti kabisa na mtu kama Jean Charles Ahoua, awe tofauti kabisa na mtu kama Morris Abraham, awe tofauti kabisa na mtu kama Joshua Budo Mutale, awe tofauti na Kibu Dennis. Yani anatakiwa upgrade ya hapo. Simba ndo aende kumsajili kiungo mshambuliaji wa namna hiyo.
Kabwe, tumezungumza mengi sana kimichezo, natumai next time tuendelea kuyachakata. Nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu.